Baada ya kufukuzwa katika nyumba ya Mzee Ochu, Aisha hakurudi tena Makunduchi. Alitembea hadi mji wa mbali ambako hakuna aliyemjua. Hakuna aliyewahi kusikia kuhusu uzuri wake wa ghafla. Hakuna aliyewahi kushuhudia aibu yake. Huko alianza upya. Aliishi katika chumba kidogo cha kupanga. Alifanya kazi za kupika, kufua na kuuza mboga sokoni. Maisha hayakuwa mepesi, lakini yalikuwa ya kweli. Hakujificha tena. Hakutafuta tena njia za kubadilika. Alijikubali kama alivyo. Siku moja alipokuwa sokoni, mwanamke mmoja mzee alimwambia, "Binti, huna uzuri wa sura, lakini una nuru ya moyo." Aisha alitabasamu. Kwa mara ya kwanza, maneno hayo hayakumuumiza. Miaka ilipita, watu wakaanza kumheshimu kwa uaminifu wake, kwa bidii yake na kwa moyo wake mwema. Hakuwahi kuolewa tena, lakini hakuwahi tena kujiona hana thamani. Alijifunza kuwa uzuri wa kuwazima huja na masharti, lakini uzuri wa ndani, ule wa ukweli, subra na kujikubali, hauwezi kuoshwa na maji. Na hapo ndipo Aisha alipogundua kitu muhimu zaidi. Hakuwahi kuhitaji kubadilika ili apendwe. Alihitaji kujithamini ili aishi kwa amani, na safari yake ikaishia hapo. Si kama mwanamke mzuri zaidi duniani, bali kama mwanamke aliyekubali ukweli wake. Mwisho wa simulizi hii. Je, mmeipenda?